Kama wewe ni mpenzi wa muziki, mpenzi wa entertainment, ni shabiki wa muziki wetu huu hapa Afrika Mashariki, kiwanda cha muziki wetu huu hapa East Africa, basi habari hii najua kabisa ni ya muhimu sana kwako. Ni vyema tukawapa maarifa ili mtakapokuwa huko mtaani mjue mambo yanatakiwa kuendaje. Maana nimeshuhudia vita vingi sana huko mtaani, watu wakibishana pasipokuwa na maarifa vichwani mwao na hawajui uhalisia wa vitu hasa ukoje. Hili jambo niliwahi kulizungumza kitambo, naomba nisikilize mwanzo mpaka mwisho. Niliwahi kulizungumza muda sana kuhusiana na namna uendeshaji wa record label ulivyo mgumu. Watu wanachukuliaga ni very easy. That's why nowadays kila mtu akipata kajina tu basi anataka kumiliki msanii. Kila mtu akipata jina anataka kumiliki msanii. Utasikia mtu fulani ndo kwanza ana miaka miwili mitatu kwenye industry, kisa tu amepata kajina basi anataka kumiliki msanii. Sio jambo dogo kama mnavyodhani. Niliwahi kulizungumzia hili swala hapa baada ya masekeseke kutokea kwenye record label ya Harmonize, naizungumzia Konde Music Worldwide. Nikasema kwamba alikuwa na poor strategies za kuendesha record label yake, lakini pia upande wa promotion, nadhani kutokana na mzigo pia. Unajua promotion it's all about mzigo. Na nikawaambia kabisa kwamba Harmonize ana la kujifunza kwa Diamond Platnumz. Aingie darasani na kalamu pamoja na karatasi au na daftari, ikibidi achukue kabisa ile counter book, kwa sababu ana mengi sana ya kujifunza kama kweli anataka kuwashika wasanii wake mkono watoke sehemu aliyopo kwenda sehemu nyingine, basi ana kila sababu ya kuingia darasani na counter book lile kubwa kwa ya 4 au kwa ya 6 kabisa kama lipo, au kwa ya 10 kama lipo. Aende akajifunze kwa Diamond Platnumz namna anavyofanya promotions za wasanii wake. Nimeguswa sana na hiki ambacho amekifanya kwenye EP ya Mbosso Khan, ndio maana nimekuja tena kulizungumzia hili hapa. Harmonize kama kweli yuko serious, Alikiba kama kweli yuko serious, sijui nani kama kweli yuko, Rayvanny kama kweli yuko serious na kuwasimamia wasanii wake na kuwafanya wasanii wake wawe wakubwa, basi it's better aingie na counter book lile la kwa ya 4 au kwa ya 6 au kwa ya 10 kama lipo darasani, waingie wote darasani alafu wajifunze kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Anaweza akawa na mapungufu yake mengi sana, lakini linapokuja suala la kuwafanya wasanii wake wawe wakubwa, kufanya project za wasanii wake ziende mjini, waga jamaa anaingia mzima mzima. Hii pia Mbosso unaweza kusema ni album. Can you imagine? Naizungumzia Khani P. Right now inafanya vizuri sana. Uweze amini Apple Music inashika nafasi ya kwanza na walitoa album siku moja, I mean walitoa siku moja na Harmonize. Harmonize aliachia album yake ile Made for Us. So amekimbizwa kule Apple Music, lakini pia ukiangalia Boomplay, EP ya Mbosso Khan ni nyimbo 6 tu peke yake. Ina nyimbo 6, sio nyimbo 14. Uweze amini ina streams zaidi ya milioni 3. Streams zaidi ya milioni 3. Huku album ya Harmonize yenye ngoma 14, inamaanisha ngoma zile streams zake waga zinaungana ungana. Ilitakiwa ndo iwe na streams nyingi zaidi, lakini uweze amini imepitwa. Ina streams milioni 1.5 tu peke yake. Hii ni nguvu ya Diamond Platnumz aliyowekeza kwenye project as a CEO pamoja na founder wa WCB Wasafi Record Label. Promotion ya EP hii kama unavyoona ilikuwa nzito kweli kweli. Walianza kuifanya ile siku ya tarehe 27, ilikuwa majira fulani ya usiku, wakafanya ile listening party, ilikuwa kubwa sana. Wakamaliza kesho yake asubuhi, wakafanya ile Hello Jua, lakini pia walikuwa na promote hiyo EP yao, wakaipromote vilivyo kabisa vizuri pale Wavuvi Camp. Baada ya hapo huwezi amini, kesho yake tena ilikuwa sio kesho yake, ilikuwa night time usiku, wakaenda kupari pamoja na kupromote hiyo EP tena ya Mbosso Khan kwenye nyumba ya pari ilifanyikia nyumbani kwa Juma Jux, Juma Mpangala. Hiyo yote ni kuhakikisha EP ya Mbosso Khan inaenda mjini, na tuwe tu wa kweli na wawazi, ngoma ambazo zilikuwa hazijawahi kusikika kutoka kwenye EP ya Mbosso Khan pamoja na album ya Harmonize. Right now EP ya Mbosso Khan inafanya vizuri sana, karibia ngoma zote, ile ya Taniua ndo usiseme inapigwa ma club, ikipigwa club vibe lake sio la nchi hii.
Ya Taniua ambayo yuko na Diamond Platnumz, lakini pia huyu hapa ambayo yuko yeye mwenyewe imefanya vizuri sana na inafanya vizuri sana. So hayo ni matunda ya kupromote, matunda ya promotion, matunda ambayo Diamond Platnumz amewekeza kwa msanii wake Mbosso Khan Mbosso Mshedede. So naposema kuna la kujifunza, nilisema hili kabla, nilivyosema kwamba Harmonize, Rayvanny, Alikiba inabidi waingie darasani wajifunze kutoka kwa Diamond Platnumz kile ambacho anakifanya kwenye industry, akiwafanya wasanii wake wa wakubwa means anazidi kuifanya industry ya muziki wetu hapa East Africa izidi kuwa very strong na iwe na wasanii wakali siku hadi siku. Kwa hiyo ana pepet kubwa sana kuifanya kiwanda chetu cha muziki wetu hapa East Africa kiwe kikubwa. Ndo kitu ambacho alikifanya kwa Harmonize yeye mwenyewe, ndo kitu ambacho alikifanya kwa Rayvanny na wasanii wake wengine ambao walikuwa wakubwa kipindi hicho. So nadhani hapa sasa mtakuwa mmepata majibu ya kile ambacho nilikisema kabla kwamba Harmonize, Rayvanny, Alikiba inabidi waingie darasani na makaunta book, yale madaftari makubwa ya kwaya 4 au kwaya 6 kama yapo, au kwaya 7 hata kwaya 10 kama yapo, wajifunze namna nzuri ya kusimamia wasanii na kuwafanya wasanii wao wawe wakubwa. Right now ndani ya record label ya Konde Gang au Konde Music Worldwide ndio hivyo tena, mambo yako shakala bagala. Huwezi amini atabaki msanii mmoja pale ambaye ni Ibra. Right now mahusiano kati ya record label hiyo ya Konde Music Worldwide pamoja na Angela pia sio mazuri. Tutegemee muda wowote ule kuanzia sasa msanii huyo wa kike ambaye anafanya vizuri, alifanya vizuri kumradhi, anaweza akatoka kwenye record label hiyo. Hii ni kutokana na pengine alikuwa hapati maslahi ambayo alikuwa anatakiwa kuyapata. Sometimes jina lako linaweza likawa kubwa, lakini kutengeneza fedha kukawa kwa shida kwako, ndo kitu ambacho najua kabisa even now Ibra anakipitia. Ana jina tayari, baadhi ya watu wanamfahamu, lakini na imani kabisa mfukoni hayuko stable kama watu mnavyodhani. Unajua kuna baadhi ya watu wakimwona mtu ni star wanajua hata fedha pia atakuwa nayo, I mean mzigo pia atakuwa nao. Kwa hiyo na imani kabisa right now Ibra anapitia changamoto financial, lakini jina ndo hilo. So Harmonize kama atabaki na Ibra peke yake, it's better abadilike na ajue namna nzuri ya kuwafanyia wasanii wake promotion. Unaambiwa weka hela upate hela. Kama unataka hela basi weka hela, usitake hela pasipo kuweka hela. Ili ufanye biashara from nowhere tu huwezi ukakurupuka ukafanya biashara bila hela, right? Lazima uweke mzigo. Kama ni kuuza machungwa, ukanunue mzigo wa machungwa, wewe utayanunua let's say kwa shilingi 50 50, then ufike mtaani basi utauza kwa shilingi 100 100. Utapata faida ya 50, alafu maisha yanaenda, right? So usitake kupata hela bila kuweka hela. Harmonize it's better awekeze kwa wasanii wake. Tunasubiria right now tuone kama kweli Angela atatoka ndani ya record label hiyo inayomilikiwa na Harmonize au la. Lakini pia Rayvanny anapambana kumfanya msanii wake Mac Voice. Mimi naomba aendelee naye huyu huyu kwanza, kuliko kulundika wasanii wengi ambao watamshinda mbeleni, so it's better aendelee na huyu huyu Mac Voice. Lakini pia upande wa Kings Music Records right now Alikiba amebaki na Keituga, Tommy Flavour nao pia naona kidogo ameshindwa kuwapeleka mjini. Ndio maana nasema kwamba kwenye hii sekta it's better mtu unakubali kujifunza kutoka kwa mpinzani. Harmonize amekuwa mwanafunzi mzuri sana na akiiga yale mazuri ambayo Diamond Platnumz alikuwa anayafanya na anayafanya up to now, so it's better kwenye hili pia, kama kweli anataka kuwafanya wasanii wake wa wakubwa, basi aingie darasani. Maoni yako wewe ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Na majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till.